It's about time now. E News kubwa kuliko. Yeah. Bana, we killing it. King Smash right here, yo. Hey, story ya kwanza leo ni kutoka kwa Timamu bana. Timamu exclusive kwenye E News wanasema kwamba wameamua kuishi au kuhamia rasmi nchini Marekani kufanya sanaa zao kule kwa sababu yeah, kuchange mazingira tu kuangalia kitu gani ambacho kitakuwa kina happen. Bana, Frankie sawa, Mjeshi, Mr Beneficial pamoja na Director Timothy wamepiga story na E News ya EastAfricaTV like that.
Mwaka 2019 kwenda mwaka 2020 tukahamisha ama tukamove kutoka Tanzania kuja Marekani rasmi, tukawa tunafanya kazi zetu nchini Marekani, ikiwa ni miongoni mwa watu wachache ama wa wasanii wachache wa Tanzania ambao wanaishi Marekani na wanafanya kazi zao Marekani.
Nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu sana shughuli zangu za uchekeshaji ama comedy nikiwa nchini Tanzania.
Yeah, idea ya filamu ya Nothing Else ilikuja kutokana na wakati ambao ulitukuta tukiwa nchini Marekani. Nakumbuka kipindi cha mwanzoni kabisa mwaka 2020, yani mwaka jana, kulitokea janga la corona ambalo liliikumba dunia nzima, au sio?
Ilipoingia mambo mengi sana, shughuli nyingi sana ziliweza kusimama, hasa katika nchi kama hizi za huku Marekani, Uingereza na sehemu zingine. Wanachukulia sana janga la corona katika namna tofauti kabisa, yani wako very serious. Inamaanisha kwamba shughuli zozote zile zilikuwa zimesimama, hadi shughuli za kiuchumi za nini. So katika upande pia wa filamu kuna mambo yaliweza kutokwenda sawa, hasa tukiangalia upande mzima kwamba corona haihitaji watu wakusanyike. Kwa hivyo unajua ukitengeneza filamu lazima uwe na team, lazima uwe na huku na kule, actors and everything. Kwa hiyo sisi project yetu ambayo tulikuwa tunataka kuifanya ilikuwa inahitaji watu wengi.
Ikawa tena hatuwezi kuwapata wasanii, ikawa hatuwezi tena kufanya production, hatuwezi kushuti, hatuwezi kufanya nini, kila mtu anaogopa corona, kila mtu ndani nini, umeona bana. Sasa tukasema sisi kama wasanii sasa tunafanyaje?
So sasa sisi ni wasanii, kazi yetu ni sanaa. Hatuwezi kusema tuko ndani alafu hatufanyi kitu chochote, au sio? So tukasema kwa pamoja, let's just do something.
Unajua idea yenyewe ya ama maudhui yenyewe ya filamu ilivyokaa, kweli tubidi tuwe makini sana katika uandaaji wake, kwa sababu nakumbuka tumeingia kushuti ile rasmi, tunaanza ilikuwa ni mwezi wa 5 mwanzoni kabisa, umeona, alafu tumekuja kumaliza ilikuwa mwezi wa 6 katikati. Kwa hiyo ukiona kabisa kuna mwezi mzima na siku kadhaa tumeshuti kwa muda mrefu, kwa sababu kwanza tuko wachache, kwa hiyo ilitubidi nguvu kazi nzima tunawekeza, director akiwa anahitaji hichi, cast ya wao ndo tunabadilika, tunaweka taa, si tunafanyaje, tuna nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda taratibu, lakini tunataka uhakika zaidi.
Ile script, na nilipofika mwishoni nikasema wow, hii ndio movie ambayo inaendana na mazingira tuliokuwa nayo sasa hivi,
Maudhui yake yalikuwa ni ya tofauti kabisa, naweza kusema kabisa kabisa kabisa, kulingana na story nyingi za filamu za Kiafrika, East Africa na Tanzania pia. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tumeona a very new thing.
Bwana Timothy Conrad ameitendea haki, kwa sababu naweza kusema ameitendea haki 100% kwa sababu ndio vitu anavyovipenda. Toka nimemfahamu ni mtu ambaye anapenda kutengeneza stories za tofauti tofauti, na hasa ukizingatia Nothing Else ni movie ambayo imebeba uandishi ambao ndani yake kuna time loop, which is kwa Afrika sidhani Afrika nzima sidhani kama ishawahi kutengenezwa movie inayohusu time loop.
Yani time loop ni yale matukio ambayo huwa yanajirudia kutokana na muda, yani kwamba yanajirudia, yanajirudia, yanajirudia.
Story kama ile ni story nyingi tulikuwa tunaona ni movie za wenzetu wazungu huko, wengine wanavyoshoot Hollywood and everywhere. Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa sana. Kwa hiyo wasiwasi wangu kwa ni kwamba can we deliver what we really talk about in the story?
kwa sababu story yake ilikuwa ni ya kipekee, kwamba inakwenda na kujirudia, inakwenda na kujirudia, alafu sasa mwisho wa siku mpaka hata yule mwenyewe ambaye amecheza ameshiriki mle ndani, mwisho wa siku anasema, yani anatabasamu anasema damn.
Ni miongoni mwa story, aina ya story ambazo nazipenda.